Gani uliona kwenye matumizi ya dawa?
Yeah.
Gani uliona kwenye matumizi ya dawa au kwenye mwili wako hivyo,
Kuona kitu ambacho nimeona labda ngozi ndio imebadilika.
ngozi imebadilika,
Yes. Nilikuwa na ngozi mbaya alafu kavu kupitiliza.
mafuta yalikuwa yapo?
Yaani hata nikipaka mafuta baada ya muda fulani, yaani baada ya kama lisaa tu napauka. Kwa hiyo ilikuwa inabidi kila ninapoenda nitembee na mafuta.
Mm.
Alafu kama vile ilikuwa sensitive sana. Yaani naweza nikakaa mahali ambako hamna mbu au watu wote hawasikii mbu, lakini mimi mbu ni wananiuma.
Mm. Hello. Ya simu anaongea mtu mwingine. Mm-hmm.
Mimi ndo ninalalamika jamani, nasikia mbu. Nikipita tu sehemu nawashwa. Yaani kitu kidogo tu nilikuwa nawashwa.
Baada ya kuumwa na mbu.
Yaani nikiumwa na mbu nitawashwa, lakini unakuta sehemu ambayo ninaumwa na mbu watu wengine hawasikii. Au mfano sasa nimepanda, mfano labda nikipanda pikipiki nikiwa naenda nikifika inabidi nifike nioge.
Mm. Mm. Au uko unapokwenda.
Nisipooga ninawashwa, ninawashwa. Na hilo tatizo nimeanza kulipata baada ya kuanza kutumia dawa.
Mm.
Ndio nilianza kupata hilo tatizo.
Mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Rangi gani hizo dawa ulikuwa unatumia?
Nyeupe.
Nyeupe. Kwa kule ulipoenda kuchukua dawa uliwaambia jamani, mimi nikipanda bodaboda nawashwa, wakakusaidiaje?
Niliwaambia kwa sababu kwanza ni mara ya kwanza kabisa nilivyoanza kutumia dawa ndio niliwashwa. Yaani niliwashwa, nilikuwa hata siwezi kulala. Nawashwa, nawashwa, nawashwa. Nikaenda kuwaambia, wakaniambia na hiyo tu ni ya muda, itaisha, inabidi uvumilie.
Ya muda gani?
Sikuambiwa muda gani, ila niambiwa wewe vumilia, zitaisha. Kwa nikavumilia, nikakaa karibia mwezi.
Mm-hmm. Mm.
Sasa nikawa nimegundua kama nikijikuna, baada ya siku mbili pale panaacha doa.
Mm.
Kwa hiyo ikawa inabidi nisijikune. Kwa vile nikiwashwa najikaza najikaza sijikune. Ikaenda ile hali ikapotea.
Mm. Mm.
Sasa baada ya ile hali kupotea tu ndio nikawa sasa yaani kama vile ngozi imekuwa sensitive sana.
Mm.
Kitu kidogo nawashwa, kitu kidogo navimba.
Mm.
Nikiogea maji ambayo hayajachemshwa navimba. Kwa hiyo kila nikitaka kwenda kuoga inabidi nichemshe maji nayaweka au nitumie deto.
Mm.
Tofauti na hapo ninawashwa.
Deto. Mm-hmm. Na kwa matumizi ya dawa ulizopewa, kwa mtazamo wako ulitumia sawasawa au ulikuwa unarukaruka hizo ambazo zilisababishia kuwashwa?
Hapana, dawa nilikuwa nakunywa kila siku saa 4 kamili usiku.
Saa 4 kamili usiku.
Kila siku.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naweka alarm, ikifika dakika saa 3:57 inanishtua.
Mm.
Kwa hapo naanza kujiandaa 4 kamili nameza.
Mm. Kwa hiyo kero ilikuwa ni hiyo hiyo, kuwashwa
Kero ilikuwa ni kuwashwa hiyo na ngozi kuwa kavu sana.
na ngozi kwa kavu. Mm-hmm. Na ngozi nayo uliwauliza
Yaani hivyo vyote nilijibiwa tu kwa simeji, maana kule wanavyokujibu nilijibiwa tu kwamba vitaisha, vyote vitaisha, wewe vumilia tu.
vitaisha lini? Nayo ndio hiyo vumilia. Kwa sasa nafuu ulioipata ni ngozi na
Nafuu niliyopata ni ya ngozi. Yaani ngozi sasa hivi kama hapa nimepaka mafuta tangu asubuhi, lakini najiona sijapauka kama ambavyo huwa napauka.
ngozi. Mm.
Yaani kama napauka kama vile mtu ambaye ameoga alafu hajapaka mafuta.
Haijapaka mafuta.
Na kama hivi nimekuja na pikipiki, na maana nikifika hapa ningekuwa tu
Unajikuna.
najikuna.
Mm-hmm.
Katika mwaka huo waliokupa dawa, kabla hawajakuanzishia dawa, walikupa hesabu ya kiwango cha virusi uliokuwa navyo?
Kwa sababu mimi nilijua baada ya kuwa mjamzito. Kwa hiyo ile siku tu nimeanza kliniki ndo nikaanzishiwa na dawa. Kliniki ya mama mjamzito.
Swali langu ni hivi, kabla ndo nakuja huko.
Ndo naelekea hapo.
Haya, karibu.
Kwa hiyo sasa mwanzoni pale kabla sijaanza kutumia dawa hawakunipima wingi wa wadudu.
Nakupima.
Ila mimba ilipofika miezi 7 ndio sikio nimeenda kuchukua dawa, huyu ananihudumia, waga wananihudumia wako watatu.
Mm.
Nisipomkuta huyu namkuta huyo huyo mwingine.
Mm.
Akaangalia faili yangu akasema umeshachukuliwa kipimo? Nikamwambia sijui kipimo cha nini.
Mm.
Sasa hawajakuchukua kipimo, inabidi uchukuliwe kipimo. Hapo mimba tayari na miezi 7.
Mm.
Nikachukuliwa kipimo. Nikachukuliwa kipimo baada ya kama mwezi hivi nikaja kuambiwa wadudu wako chini ya 21.
Mm. Mm. Mm.
Hicho kiwango. Kwa wakanijazia pale kwenye kadi.
Wewe unaelewa nini ukiambiwa vidudu wako chini ya 21? Kwa uelewa wako unaelewa kitu gani? Na kwa nini kuuliza, kwa nini hamkunipima kwanza ili nione kwa muda wa miezi 6 virus wameondoka kiasi gani?
Sikuuliza kwa sababu kwanza vilikuwa vitu vigeni kwangu, sikuwa najua kama kuna kuchukuliwa kipimo cha wadudu, kuna hivi. Kwa sababu kwanza katika kipindi chote hicho mimi sikuwa tayari, yaani akili yangu si niseme ilikuwa haijatulia kwa kusema hili jambo sasa nianze kulifuatilia.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa tunakunywa dawa kama vile wajibu, nizae mtoto mzima basi.
Mm. Mm-hmm.
Ila sasa baada ya kujua kwamba hey, kumbe kuna hesabu pia ya wadudu ndo nikaanza kufuatilia.
Mm.
Na kwa mimi ninavyojua wakisema wingi wa wadudu ina maana wadudu ambao wako kwenye damu yako.
Mm. Si ndio wako wangapi?
Ndio nimeambiwa chini ya 20.
Chini ya 20, ina maana miezi 6 wako chini ya 20. Miezi 6 mingine ina maana wataondoka wa 20 au watabaki.
Yes. Mimi natumaini kwamba watakuwa wameisha. Ingawa nimetoka kuchukuliwa kipimo kama wiki hivi imepita.
Au na matumaini. Na nataka kuchukua kipimo ili uangalie dawa umekula miaka mingapi?
Mwezi wa 5 nimefikisha mwaka, kwa sababu nilianza mwezi wa 5 tarehe 13 mwaka jana.
Miezi 5 mwaka jana.
Mpaka mwezi wa 5 mwaka huu nimefikisha mwaka.
Kwa unasubiri majibu sasa ya miezi 6 ijayo ya pili ili
Yeah. Kwa kama nimechukuliwa hivi juzi, ina maana nikienda tena ndo nitaenda kupewa majibu.
ili uone hao 20 wameisha au imekuwaje. Mwaka mmoja, swali langu la mwisho kwako, mwaka mmoja wa kula dawa ulizopewa sehemu husika, hadi leo una kumbukumbu hasa ni mwaka mmoja au mwaka na miezi kadhaa umetumia dawa hizo ulizopewa hospitali, kwa mtazamo wako na kumbukumbu yako?
Mwaka sasa naweza nikasema ni mwaka na siku kadhaa, kwa sababu hapa nimechukua dawa kwenye mwezi wa 5. Kwa hiyo nikawa nakunywa siku moja naruka siku moja, siku moja naruka siku moja, siku moja. Kwa hiyo tangia mwezi wa 5 tarehe 13 ndo nilitimiza mwaka kamili.
Unazungumziaje siku 30 na unazungumziaje mwaka mzima huu ambao ulikuwa unatumia dawa?
Siku 30 ni nyepesi.
Nyepesi. Wepesi wake ni nini?
Kwanza mimi binafsi naona mimi sipendi kunywa dawa cha kwanza, alafu pia nikifikiria zile reaction za dawa pia hilo ni kero ya pili. Na ukizingatia huku tu ni kunywa tu chai sijui nini, kuruka siku moja, yaani kwangu mimi nilikuwa naona oh, ni afadhali sana.